بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa za fiqhi. Tunamwomba Allah jalla fi ula atuthibitishe, atutie nguvu, atuwafikishe kunako kuyafahamu yale ambayo tunapaswa tuyafahamu na kuyaelewa. Katika kitabu Manhaj as-Salikin wa Tawdihu al-Fiqhi fi ad-Din, leo tunaanzia nambari 215, nukta nambari 215, wa amma sadaqatul athman, na kuhusu sadaqa za athman. Al-athman inakusudiwa hapa ni al-dhahab wal-fidda. Al-dhahab wal-fidda ndiyo sadaqatul athman, ni dhahabu na fedha. Viwili hivi vinajulishwa na sheria juu ya kutolewa kwake, kama qala jalla fi ula, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, na wale ambao wanalimbikiza dhahabu na fedha, hawa wakawa hawatoi dhahabu katika zaka wala fedha katika zaka katika njia ya Allah, wabashirie hawa adhabu yenye kuumiza. Viwili hivi hutolewa zaka kisheria kwa mujibu wa hilo ambalo Allah jalla fi ula amelielezea. ولهذا قال الإمام أبو عبيد القاسم بن سلام رحمه الله تعالى في كتاب الأموال صفحة 201، فهذا لا اختلاف فيه بين المسلمين، ili hakuna ikhtilafu baina ya Waislamu juu ya jambo la zaka ya fedha na dhahabu, kwa maana kwamba ikiwa patathibiti kwa mtu dhahabu na fedha umiliki wake, anamiliki dhahabu au anamiliki fedha, na ikafikia nisab ambayo ndiyo tunaisoma leo, nisab ya dhahabu na fedha, na pakazunguka katika hilo alhaul. Na alhaul katika dhahabu na fedha ni at-taqwimu al-hijri. At-taqwimu al-hijri ni miezi ya hijria, Muharram mpaka Dhulhijja 12. Itamwajibikia yeye wakati huo kutoa zaka, na itakuwa kila mwaka atatoa mara moja katika sheria.
Hayo ndio maneno au muradi wa maelezo wa amma sadaqatul athman. Faqala rahimahullah, faqad taqaddam, kumetangulia hapo nyuma, annahu laysa fiha shay'un, kwamba katika dhahabu na fedha hakuna kinachotolewa zaka hata tablugha mi'atay dirhami, mpaka ifike dirham 200. Nyuma hapo katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu aliposema wa fi riqati fi mi'atay dirham rubu'u al-ushri, sawa, wa fiha rubu'u al-ushr. Mambo rubu'u al-ushri tulitaja juzi ni moja katika nne, lakini sahihi aliyotaja ndugu yetu Abu Alfida moja katika 40. Kwa hiyo tutakana kwa rafu hapo au karatasi ya rafu kuweza kufanya baadhi ya mfano ambao tutuelekeza sisi katika hii nisab ya zaka ya moja katika hivi vile ambavyo tunavizungumza hapa. Naam. Kadhalika kuthibitisha kwamba hili litolewa zaka katika sheria ni ile hadithi iliyokuja ambayo ametaja Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na amesahihisha al-Allama al-Albani, ambapo patikana hadithi hiyo katika Sunan ya Abi Daudi hadithi ya 1558, kadhalika Tirmidhi hadithi 616, kadhalika al-Imam an-Nasa'i hadithi ya 37 kwa Muassasa mujallad wa 5, kadhalika al-Imam Ahmad na al-Imam Ibn Majah rahmatullahi alayhim. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, idha kanat laka mi'ata dirham, unapokuwa wewe na dirham 200, wahala alaiha alhaul, na ikapitikiwa na mwaka, fafiha khamsatu darahim, utatoa dirham 5. Walaysa alayka shay'un, yani fi dhahab, na wala hautatoa wewe zaka katika dhahabu, hatta yakuna laka 20 dinara, mpaka zifike dinari 20. Dirham ndiyo fedha na dinar ndiyo dhahabu, kwa maana hizi zaitwa an-naqadain, ndiyo naqdu, pesa ilikuwa ikitumika wakati huo wa Rasul alayhi salatu wassalam. Hawatumii hizi al-awraq an-naqdiyya, noti hizi hazikuwa zikitumika, ikitumika vipande vya dhahabu na vipande vya fedha kama ndiyo iwad ya at-tabadul fil bay'. Nataka kitu napeleka kwa vipande vya fedha vingapi au gramu ngapi ya vipande vya fedha ndio napata kitu fulani, kuna kununua nguo, chakula na mfano wake. Kama vile ambavyo tuna iwadha sisi ya al-awraq an-naqdiyya, hizi noti. Kwa dirham ilikuwa ni vipande vya fedha, fidda, madini ya fedha, yale madini yale, sio fedha kwa maana ya pesa, madini ya fidda. Wa dinar ilikuwa ni madini ya dhahabu. Dirham ili ikamilike umiliki kuanzia 200, vipande vya fedha 200, sawa, vipande vya fedha 200. Tutaona hapa utaratibu wa kupima, na dinar ziwe 20 dinara. Fa idha kanat laka 20 dinara, ikifika dinari 20, wa hala alaiha alhaul fafiha nisfu dinar, katika hiyo utatoa nusu dinari. Dinari 20 utatoa nusu dinari, dinari moja utaikata mara mbili. Haya ndio maelezo kwa ufupi kuhusu jambo la sadaqa au zaka ya an-naqadain. Na zimekuja hadithi nyingine ambazo zimedhofisha baadhi ya wanawachuoni, Lakini zapata shahid kwa hadithi ambazo zimekuja sahihi, kama hadithi iliyokuja mbele ya Imam Daraqutni, lakini isnadi yake ameidhofisha al-Allama al-Hafidh Ibn Hajar katika Talkhis, hadithi ya Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laysa fi aqall min 20 mithqala min adh-dhahab wala fi aqall min 200 dirham sadaqa. Hakuna zaka chini ya dinari 20, yani dhahabu, kadhalika wala hakuna zaka chini ya dirham 200, yani fidda. Mpaka hapo tupo pamoja? Naam.
20 na 200 ni gramu au
Dinari 20.
Tumesema dinari ni madini ya dhahabu. Dhahabu si inapimwa kwa gramu.
Kwani vipande vya dinari 20. Sasa hapa tutaona hapa inakuwaje katika hesabu. Sawa? Sio kwamba kila ukiona dhahabu gramu 20, gramu 20 ya dhahabu ni ndogo. Sawa? Ni ndogo gramu 20 ya dhahabu, lakini ina kiwango chake. Sawa? Naam. Jazakallahu khair. Ni idadi ya 200 dirhama, ni idadi ya ile vipande vya dhahabu na vipande vya fedha. Ama kuhusu uzito tunauangalia uzito wake unakuwaje sasa. Lakini mpaka hapo tuko pamoja. Haya, twende mbele sasa. Ama kuhusu nisab ya dhahabu na nisab ya fedha. Nisab ya dhahabu, dhahabu yatofautiana katika gramu baina ya sehemu moja na sehemu nyingine. Sawa? Gramu ya dhahabu tofautiana uzito huu na uzito huu. Tunachukua sisi kiwango ambacho wanawachuoni wameweka umuman, kisha kila mmoja atapima katika nchi yake kwa kiwango hicho ambacho wanawachuoni wamekifanyia hesabu. Kipande kimoja cha uzito wa dhahabu, kipande kimoja cha uzito wa dhahabu, wanawachuoni wanatuambia inafika sawasawa na gramu 4.25. Ndio kipande kimoja cha dhahabu ni gramu 4.25. Sawa? 4.25 sisi tumetakiwa tuwe na 20. Kwa tukitaka gramu ngapi zinatolewa ili zifike gramu ngapi za dhahabu utoe? Watu wa hesabu tutafanya vipi?
4.5 times 20.
4.25,
5.5.
4.25 gramu 85. Kukimiliki wewe gramu 85 ya dhahabu, manake wewe unaanza kutoa zaka. Sawa? Miqdari ya dhahabu, anasema na wachuoni, anna miqdara dhahabi wal mamluk yu'tabar akthar min an-nisab 85 gram. Kifika gramu 85, kifika gramu 85 tutatoa 1 katika 40. Kwa hiyo tusichukue ile hesabu ya 20 vipande. Zamani ilikuwa tukitumia vile vipande, sasa hivi hakuna utumizi huo. Sasa hivi mtu anamiliki dhahabu. Sawa? Anamiliki mtu dhahabu. Sasa tutafanyaje tujue kiwango? Ndio akachukua kwa kiwango cha gram ambao ndio kiwango cha asria. Sawa? Kabla hapa hapakuwa na gram, wakati huo hapakuwa na gram. Ukipima kutumia mikiali kama ni Makili au kutumia mizani. Mizani yao ni kuweka tu zile kifatani, sawa, kitu kitakachozidi hichi ndio upimaji wao, kifatani. Hizi gram, kilogram zimekuja sasa hivi. Kwa hiyo wanawachuoni wa sasa wakachukua hesabu hiyo ili kuweza kutokea sisi wepesi, na hii inaitwa al-istinbat. Kumefanya utohoaji ili kujua hukumu ya kisheria ya gramu itakuwa ni kiasi gani, ambayo ni gramu 85. Faman malaka min adh-dhahabi al-khalis ma yazinu 85 jirama wajabat alayhi zakatuhu, atakayemiliki dhahabu safi kabisa gramu 85, yeye itawajibika kutoa zaka kwake yeye. Anatoaje huyu? Anatoaje huyu? Hebu kamata karatasi na peni kwa wale ambao watoa hesabu. Tukitaka kujua rubu, robo moja katika 40 tunatoa. Tujalie na wanamiliki hiyo 85. Sawa, atatoa ngapi tumesema? Moja katika 40. Kwa atatakiwa atoe gramu ngapi?
2.125.
2.125. Kwa maana tunafanyaje sasa? Ndio tufahamishe watu wengine sasa. Tukulete ubao.
40.
Haya, tufahamishe afanya vipi?
Moja ya 40 ya gramu 85. Chukua moja chini ya 40 mara 85.
Ahsant. Sultan, jalia hivi. Huyo hesabu mpata ngapi kwa mfano? Haya, jalia mtu amiliki gramu 500 ya dhahabu. Gramu 500 ya dhahabu. Jalia gramu 500 mtolee zaka huyo. Sio sultani peke yake. Kila mmoja afanye, alafu yote nitamwambia tu. Anamiliki gramu 500 ya dhahabu mtu ndani anazo, anataka atoe zaka sasa. Anafanyaje?
40 mara
Ndio wachila wafanye hapa, wapatue, pambana, pigana, au tukachukua scientific calculator.
12.5.
Haya, bakia na jawabu lako hilo hilo. Pengine mwingine atapata nyingine, zaka nyingine. Yupo aliyepata tofauti na yeye? Abu Farhia amepata ngapi? Au bado hujamtolea zaka? Ndio Abu Farhia. Hakuna Abu Farhia mwingine. Kuna 2.5. Abdul Qadir, wewe umemtolea zaka ngapi yeye? Ajazakumullahu khaira, atatoa 12.5. Mwenye gramu 500 ya dhahabu atatoa 12.5. Huo ndio utaratibu wa kutoa hiyo zaka ya dhahabu. Sisi tumeambiwa hivi tutoe rubu'ul ushri. Sawa? Rubu'ul ushri ni moja katika 40. Kwa sababu tutafanya vile ambavyo imekaa ni moja katika 40 mara ile gramu aliyokuwa nayo, lakini kuanzia 85. Sawa? Sasa ukipiga hivyo maana kuna kitakacho bakia ambacho ndio hicho ambacho wewe uweze kukamilishia hapo.
Bakia
Sawa? Sisi tunapiga
2.5. Hata hivyo
anakuradi sasa kwamba watu 12.5.
kwa sababu kuna 75 ibakia utolee zako. Kama ukisema upande uende kwa mfumo huu,
Itabidi tutafute vitu vya 4 tuangalie mafia.
kama endapo utakuwa kwa mfumo huu uliofanya nini, kuna 75 itabakia, na maana hutoi.
Alhasil imekaa sawa, kila mmoja ameifahamu namna ya kuitolea zaka. Sawa, kila mmoja ameifahamu namna ya kuitolea zaka kwa kila gramu 85 ya dhahabu. Hapa tunazungumzia dhahabu kama dhahabu, hatujachukua pesa hii ambazo tunazo, ni dhahabu unamiliki wewe.
Sawa, Allah amejalia ni mtu ambaye unamiliki dhahabu ndani, zimetimia gramu 85, imezungukiwa na mwaka wa Hijiria. Ile mali ya dhahabu yako ulionayo inatakikana ukapime kule, utoe katika 85, utoe rubu'ul ushri, moja katika robo. Tumesema itakuwa ni ngapi? Kwa ni sehemu ndogo sana mtu anakuja anatoa katika zaka, sababu gramu 500 za dhahabu kutoa 12.5 ubakisha ngapi katika ulichonacho? Gramu 500 toa 12.5. Yote yale uko nayo basi pia ndo unabishi kutoa hiyo gramu 12.5 kwa wenzio, kwa sababu ya ulafi ya uroho ulionao na unashindwa kutoa. Hii katika upande wa dhahabu. Kuna swali mpaka hapo katika upande wa dhahabu? Kwenye dhahabu tunatoka sasa, tuje katika fidda. Tuje katika fidda. Fidda dirham moja, dirham moja kwa hesabu wanapiga wanawachuoni ni sawa sawa na 2.975, 2.975. Sawa. Hii ni gramu moja ya fedha, kipande cha fedha. Sawa. Haya, ambacho kilikuwa kikitumika huko, sawa. Sasa tutake sisi gramu ngapi za fedha ukimiliki ndo anze kutoa? Kwa tunafanya vile vile, tuchukue 2.975 tuzidishe dirham za ngapi? 200. Tutapata gramu ngapi za fedha? 595. Ukimiliki gramu 595 za fedha, wewe wajabat alayka az-zaka, kumewajibika juu yako kutoa zaka. Wa faman malaka min al-fiddati al-khalisati ma yazinu madhkur jirama wajabat alayhi zakatuhu, itawajibika kwake yeye kutoa zaka. Faqala Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, akasema Sheikh Ibn Uthaymeen, wa amma miqdaru an-nisabi, ama makadirio ya nisabu, fa fi dhahabi 85 jirama, katika upande wa dhahabu ni gramu 85. Hiyo ndio ipo constant. Kwa dhahabu ulionayo hapa Zanzibar utakwenda nayo pale kwa sonara utaipima upate gramu hizo. Dhahabu aliyokuwa nayo ya Dubai huko atakwenda kupima, mradi kila mmoja atapima gramu 85. Wa fil fiddati, na katika fedha 595 ni gramu 595, 595 gramu 595. Yeye akapiga kwa pesa ya kwao, wapi? Kwa pesa ya kwao, baadaye ikiwa kwa auraq tutapiga baadaye sisi wenyewe. Yeye akasema ni sawa sawa na riali 56 katika al-awraq an-naqdiyya kwa kwao riali yao, sawa. Haya, tupige sasa mfano wetu. Mfano wetu ulikuwa ni dhahabu gramu 500. Je, Abu Muadh akimiliki gramu 500 huyu atatoa fedha? Abu Muadh asemaje? Akimiliki gramu 500 atatoa zaka kiasi gani za fedha?
Mia tano.
Allah musta'an. Sasa upiga nini? Kwani tumesema fedha kuanzia ngapi?
595.
Yeye ana ngapi?
500.
Atoa zaka hata huyo. Sasa kakweta nini? Tulijua tutapata watu tutaingia katika mtego. Akimiliki gramu 500 hatoi, kwa sababu gramu 500 haijatimia nisabu ya fedha.
Ukitumia makalkuleta yako utasema ustadhi ukakimbia manhaju salikina mapema mno. Tujalie sasa anamiliki gramu 800 za fidda, gramu 800 bila shaka amefika nisab, gramu 800. Tumpigie huyo gramu 800,
20.
Gramu 20, sawa, ushapiga tayari. Hii itakuwa ndiyo zaka yake ambayo anatakiwa aitoe, gramu 20 ya fedha katika gramu 800. Kaumia? Hajaumia. Gramu 20 ukitoa kwenye gramu 800 umepunguza, umebaki na gramu ngapi?
7.
780. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndiyo taratibu wa kutoa zaka, lakini tutazungumzia dhahabu kama dhahabu, hatuzungumzie al-awraqu an-naqdiyya. Sawa. Na mpaka hapo kwanza tuko pamoja. Sisi tunaangalia gramu tu kwa ujumla wake, tunaangalia gramu kwa ujumla wake, na ndiyo maana hii nukta inayofuatia mbele nitaelezea kitu biidhnillah. Ndio maana nimekomea hapa. Achia mbali gramu dhahabu kwa dhahabu. Je, ikiwa mtu ana dhahabu na ana fedha, dhahabu haijafika, fedha haijafika, tukikusanya pamoja zinafika. Sasa achia dhahabu kwa dhahabu. Sasa dhahabu utakusanya tu zote kwa pamoja, inahesabiwa ni dhahabu. Ima hiyo ni grade gani, hii ni grade gani, hiyo ni dhahabu. Sawa. Sisi tunaangalia sisi ni aldhahab, make ni istighraq, tunakusanya kitu kinachoitwa dhahabu. Ima hiyo ni dhahabu ya mamlaka au ni dhahabu ya Tanzania au ni dhahabu ya Dubai au ni dhahabu ya kadha, lakini ni dhahabu, unazungumza kama ni dhahabu.
Na pia 86.
Asante. Hivyo hivyo gramu 89, moja katika 40 mara 89, kwa sababu kiwango kinaanzia hapa, hakina ile tunaita nini range hapa, kuanzia 85 yatolewa. Kwa hiyo 86 ile moja pia itakayotolewa kwa sababu shakamilika 86, 87, 88. Tofauti na mbuzi na ng'ombe. Maneno ya sultani, hesabu ya mbuzi anapiga ndani ya ng'ombe anapiga kwa fulani. Kifahamu atakuwa kwa hivyo.